Leo kwa kweli chama chetu kimebarikiwa na kupata historia mpya. Binafsi nimepongeza na hatua ambayo Maalim Seif ameichukua ya kuweza kuungana na sisi wazalendo. Na mimi binafsi nafahamu kwamba nchi hii bila kumtaja Maalim Seif, bila kumtaja Zitto Kabwe bado haijafanikiwa. Kwa ujio wao na kufanya kazi kwa pamoja, matumaini yangu ni kwamba taifa hili litajenga historia mpya na kamwe historia ya nchi haitawasahau kwa maamuzi waliofanya siku ya leo.
Siku ya leo nina furaha kama siku ile niliyozaliwa. Nilipofika duniani nilishangilia. Leo tumesajili mchezaji ni Ronaldo, kwa sababu Messi tunaye ambaye ni Zitto. Sasa tumempata Ronaldo. Ni siku ambayo tunamkaribisha Maalim Seif katika chama cha ACT Wazalendo, awe huru, aje achape kazi. Naamini safari ya kuwakomboa Tanzania 2020 imekamilika kwa Maalim Seif kuingia katika chama cha ACT Wazalendo, kwani ni mzalendo wa taifa hili. Kwa tunaamini combination ya Seif Zitto hapatoshi. Kwa kweli waongeze nyavu, naamini nyavu zitachanika. Shughuli ipo, namna ya kutukaba kazi ni ngumu.
Mi naitwa Malunga Masudi Simba, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Nimeshukuru sana tena sana kiasi ambacho siwezi kufahamu katika akili yangu. Sikujua kama tutakuwa kitu kimoja Tanzania na Zanzibar, watu wa ACT kuingia Zanzibar. Tunampokea Mwalimu Seif kwa furaha kubwa, kwa mikono miwili, tuwe naye pamoja kufanya kazi ya utawala wa Tanzania.
Sisi tunamkaribisha Maalim Seif kwenye chama chetu kwamba sehemu ambako anatakiwa sasa kujikita ni kuendelea na siasa za ushindani, kwa sababu chama chetu kinajiunga na vyama vyote makini ili kuleta ukombozi. Na sisi tunaomba wale CUF ambao wanaamini katika ukombozi wa haki waliobaki kwa Lipumba, lakini walikuwa wanaamini katika CUF ambayo ilikuwa thabiti, ilikuwa inaendeshwa na Maalim Seif, wajiunge na ACT kama walivyoamua Maalim Seif, ili tuweze kuikomboa nchi yetu, kwa sababu ndio muda sasa wa kufanya harakati, na hatuwezi kwa watu wa CUF wakakata tamaa kwa maana chama kuchukua Lipumba. Ni muda wa sasa kufanya siasa katika chama chetu cha ACT, na sisi tunawakaribisha kwa mikono miwili na kuwaomba kwamba chama chetu sisi hakina kusema nani ni muasisi ni nani. Mwanachama yote ana haki ya kuwa mwanachama, aliyoingia leo na anaingia jana, mwenye miaka 100, wote watakuwa na haki sawa. Kwamba Kigoma sisi tumefurahi sana kwa ujio wa Maalim Seif na watu wake, na tunasema sasa chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Kimeamka asubuhi na chama kimekuwa kikubwa nchi nzima, na sasa tunasema tutapeperusha bendera nchi nzima katika uchaguzi unaokuja serikali za mitaa na 2020 katika uchaguzi mkuu.
Kwanza kabisa tumepokea ujio wa Mwalimu Seif katika chama chetu cha ACT Wazalendo kwa furaha kubwa na mapenzi ya hali ya juu, kwani tunatambua uwezo wa Mwalimu Seif katika siasa. Ni mtaalamu lakini pia ni mkongwe katika siasa hizi za mageuzi. Kwa hiyo ujio wake yeye katika chama chetu cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na wanachama na viongozi wa kitaifa na mikoa mbalimbali, tunaamini kabisa chama chetu kitakuwa na nguvu zaidi ya vile kilivyokuwa. Lakini pamoja na hivyo, ndio chama pekee ambacho Watanzania wanakiamini, na mwisho wa siku CCM itakimbia na ACT kushika nchi. Kwa hiyo kwa mafanikio haya ya kumpata Mwalimu Seif na timu yake yote, kwetu sisi tunahesabu ni ushindi. Ni ushindi kuanzia kwenye serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.